Asante sana ndugu yangu Idrisa, na habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Niwakaribishe kwenye mkutano huu ambao unafanyika hapa Salamanda Tower kwenye ofisi za Young Africans, na niwakaribishe pia wale wote ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kutoka sasa hivi kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Tuko na Azam TV hapa wako live, lakini pia tunaona vyombo vingi vya habari tuko nao pamoja hapa. Tumewaita hapa kwa mambo makubwa matatu. Kwanza ni kutoa shukrani zetu za dhati kwa mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu yetu Young Africans kwa support kubwa ambayo wamekuwa wakiitoa kwa timu yetu, lakini pia kwa support ambayo wameitoa specific kwa mchezo wetu wa jana wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa Sugar. Walikuja kwa wingi Azam Complex na wingi wao, hamasa yao ikaweza kuisaidia timu yetu kupambana kuweza kupata matokeo mazuri kwa maana ya pointi 3 na ushindi mzuri wa magoli 4. Kwa hiyo tunawashukuru sana mashabiki wetu, wanachama wetu, na tunaomba hiyo iwe tamaduni yetu kwenye mechi zote ambazo tutashiriki msimu huu, ziwe mechi za ligi, ziwe mechi za FA au ziwe mechi za Champions League. Kokote ambako Yanga itacheza, tunahitaji support ya mashabiki wetu. Baada ya mchezo wa jana wa ligi, leo ni siku ya Jumapili. Kawaida baada ya mechi ya ligi, siku ya leo ingekuwa ni siku ya off kwa maana ya wachezaji kwenda majumbani kwao kupumzika. Lakini wote mnafahamu ratiba ambayo tuko nayo. Baada ya mchezo wa jana, siku ya Jumatano tuna mechi nyingine ngumu, mechi nyingine muhimu ya CAF Champions League nyumbani dhidi ya Medeama kutoka Ghana. Kwa upekee huo wa kuzitafuta alama 3 kwenye mchezo wa Jumatano, jeshi la Young Africans leo saa 11 jioni watakuwepo Avic Town kwa ajili ya session ya kwanza ya mazoezi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Medeama. Yaani maana yake hakuna kupoa na hakuna kulala. Mechi imemalizika jana, leo vijana wako Avic Town jioni, lengo kuenda kujiandaa vizuri kuhakikisha Young Africans, mashabiki, wanachama wetu wanapata furaha siku ya Jumatano. Hali ya kikosi mpaka sasa hivi kila kitu kiko sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa na injury ya mchezaji Ois Lomalisa na tayari ameanza session wiki iliyopita, alikuwa na train peke yake, bado hajajoin kwenye timu. Kwa hiyo tunamwombea heri azidi kuimarika na ajoin pamoja na timu, tuwe na kikosi kipana zaidi kwa ajili ya michezo mikubwa kama hii. Wachezaji wengine wote wote hakuna ambaye ana majeraha, wako fit na wote watakuwepo pale Avic Town siku ya leo inshallah jioni kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo huu. Mchezo huu nimewambia unachezwa siku ya Jumatano na utachezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na mchezo huu utachezwa saa 10 kamili jioni. Saa 10 kamili jioni siku ya Jumatano ndani ya Benjamin Mkapa ndiko mchezo huu Young Africans dhidi ya Medeama utakwenda kuchezwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimekuwa nikiulizwa sana kuhusu Medeama wanaripoti lini, wanaingia lini Tanzania. Taarifa ya kuaminika kabisa, tayari advance team yao iko hapa Dar es Salaam, na kwa kupitia advance team yao wametutaarifu kwamba watakuja kwa makundi mawili. Kundi la kwanza itakuwa na watu 18, kundi la pili itakuwa na watu 17. Kundi la kwanza linatarajiwa kuingia nchini leo. Muda watakaofika bado tunafanya mawasiliano kuweza kujua exactly ni muda gani ambao kundi la kwanza la Medeama itaingia Dar es Salaam. Lakini wanakuja kwa makundi mawili, nafikiri ni kwa sababu tu ya logistics za Afrika, jiografia yake kutoka kule Kumasi kuja hapa Dar es Salaam, labda logistics za safari zimekuwa ngumu kwao. Kwa hiyo ndio maana inawalazimu kuja kwa makundi mawili. Refarii kwenye mchezo huu wanatoka Morocco. Wanatoka Morocco na center referee anaitwa Jied kama sijakosea. Huyu amechezesha mechi iliyopita tu hapa ya TP Mazembe na Mamelodi Sundowns iliyopigwa Kinshasa kama mnakumbuka. Ni one of the best referee kwenye football ya Afrika kutoka Morocco, na line yake yote assistant wanatoka Morocco wanakuja kuichezesha mechi yetu Young Africans dhidi ya Medeama. Hawa marefari tayari wameshaingia nchini na wako tayari kwenye mazingira yao kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa siku ya Jumatano. Viingilio kwenye mchezo huu kwa maana ya VIP A itakuwa ni shilingi 30,000. VIP B ni shilingi 20,000. VIP C ni shilingi 10,000. Na mzunguko, hapa ndiko sababu ambako ndugu yangu Idrisa alikuwa anauliza. Tumezoea kwenye hamasa za Young Africans kwenye mechi za kimataifa tunakuwa tuna siku za wachezaji. Tulianza na Maxi, tukaja na Azizi, tukaja na Ibrahim Bacca. Lakini kwa kipekee kabisa, kwa kutambua mchango mkubwa ambao mfadhili na mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed ambao ameuonyesha. Unajua anafanya makubwa kwenye klabu yetu, lakini specific kwenye mchezo huu ametuambia amekwenda kununua tiketi zote za mzunguko, zote tiketi 45,000 za mzunguko zote Ghalib Said Mohamed amezinunua kwa fedha yake mfukoni, akiwaomba mashabiki wanachama wa Young Africans waje Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuisupport timu yao. Sasa mtu huyu ametoa fedha hizi zote, kwa nini sisi tusimuheshimishe? Nikafunga safari mpaka Avic Town, nikaenda kuzungumza na wachezaji, nikawaambia mechi za kimataifa ni za kwenu. Tulianza na Maxi, tukaja na Azizi, tukaja na Bacca, ila Ghalib Said Mohamed mechi hii amenunua viti vyote vya mzunguko vyote, katoa fedha yake kalipa kwa Ncard, wana Yanga waende Benjamin Mkapa. Kuna haja tena ya kuendelea na nyie au tumpe mzee? Wakasema kwa sauti moja, hii bwana iwe siku ya mzee. Sisi kama ambavyo ametuletea mashabiki Benjamin Mkapa, na sisi tutakwenda kuienzi siku yake kwa kupambana kuhakikisha Young Africans inapata matokeo mazuri. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari wote ambao mnafuatilia sasa hivi live kupitia Azam TV, Jumatano ni GSM Day. Na kwa nini imekuwa GSM Day? Kwa sababu Ghalib Said Mohamed amenunua tiketi zote za mzunguko kuhakikisha mashabiki wanachama wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuja kuishangilia Young Africans. Swali la pili likaja kwenye Maxi tulichomekea, Azizi tulibeba funguo, Bacca tulipiga msuli. Kwa tajiri vipi? Hapa kwa Ghalib Said Mohamed, hapa kwa GSM, mtoko wetu ukoje hapa? Tunakwendaje Benjamin Mkapa? Tunaingiaje siku ya Jumatano? Tajiri aone kweli wana Yanga tunaiheshimisha siku yake, kwa sababu wachezaji wameshatuambia imekuwa GSM Day na watakwenda kuweka effort zao zote kuhakikisha bosi anafurahi na wananchi tunafurahi. Ila wananchi tunakwendaje Benjamin Mkapa? Tunyoe kipara au tupige kanzu kama bosi? Nikamwambia hapana. Namna pekee ya kumuonyesha Ghalib Said Mohamed kwamba sisi wana Yanga tunathamini mchango wake ambao anaotoa kwenye klabu yetu, lakini pia tunathamini alichotufanyia kwenye mechi hii ya Medeama. Maana haya ni mapambano. Tukipoteza hii mechi ya Medeama, maana yake safari imeshakuwa ngumu kabisa hii. Kwa lazima tupambane, tuchukue alama tatu. Na mapambano haya tunawafanya wana Yanga wote. Tunakwendaje kumheshimisha bosi wetu? Tukakubaliana kwa pamoja. Moja katika kitu cha maana kabisa ambacho Ghalib Said Mohamed amekifanya kwenye klabu yetu ni kuhakikisha kila msimu Young Africans tunakuwa na jezi bora kuliko timu yote barani Afrika. Sasa basi, siku ya Jumatano mtoko wetu wana Yanga, hakikisha unakuja Benjamin Mkapa umevaa jezi ambayo imetengenezwa na GSM. Hakikisha unakuja Benjamin Mkapa umevaa jezi yako ya Yanga ambayo ina nembo ya GSM. Naomba hiyo jezi hapo. Hakikisha una jezi ambayo ina nembo ya GSM, yani Yanga hapa, GSM hapa.
Sasa ukija na jezi zako chupli chupli ambazo hazieleweki, unaona vitu hivi? Yaani Yanga GSM iko hapa, Yanga hapo GSM iko hapa. Huu ndio mtoko tunaotaka Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Sasa wewe njoo usivae jezi uone kama utapata hiyo tiketi ya kuingia hapa. Yaani kama huna jezi ya Yanga ambayo ina GSM, wewe usije, kwa sababu wewe sio mwenzetu. Na mechi hii tunataka Yanga ndo tukajae. Mechi hii tunataka Yanga ndo tukaijaze Benjamin Mkapa. Yanga wenyewe. Si bosi wetu katulipia. Wenyewe tunakwenda pale. Na nimesoma soma mijadala kidogo mitandaoni. Oh, bosi mbona amelipia? Anazoesha vibaya. Na nyinyi si mna bosi mlipiwe. Na mnavozidi kuongea ongea hivyo, mnatengenezea mazingira mazuri Yanga, mjui tu. Tutapata kiingilio, tutakula ubwabwa mule mule na tutapewa nauli za kwenda nyumbani. Chezea karibu wewe. Yule bilionea. Kwa hiyo msemeni semeni hivyo hivyo muone. Tutakaoingia wote tukashangaa tutapewa plate za ubwabwa ndani mule. Pewa plate yako ya ubwabwa, unashiba, unashangilia, unapewa nauli nenda nyumbani. Ghalib Said Mohamed. Vyako vyako. Analipa analipa. Bosi wenu. Bosi wetu. Anaipenda timu yake. Roho inawauma nyie. Hapa ndio ambako Yanga kila siku nawaambia, hapa kichwani ndiko mahala ambako Yanga tunaposema tumewaacha watu mbali, ndio tunamaanisha hicho kitu. Fanya research vizuri utaelewa. Vitu vingine siwezi kumwagia vyote hapa, lakini ukifanya research vizuri utatuelewa Yanga tunaelekea wapi. Kwa hiyo wana Yanga, Jumatano ni GSM Day. Njoo Benjamin Mkapa, wenzangu wa mzunguko wale, umetinga jezi yako ya Young Africans, iwe nyeusi, iwe kijani, iwe ya njano, njoo, lakini hakikisha jezi utakayovaa iwe imetengenezwa na GSM. Hapa sasa bosi ataona kweli kwa miaka yote aliyoinvest kwenye klabu yetu wako watu nyuma wanamsupport Ghalib Said Mohamed. Kwa tiketi zimenunuliwa, ila ili uingie Benjamin Mkapa, na hii nairudia kwa msisitizo, ili uingie Benjamin Mkapa, sitakani ubaya hapa, usituletee uyanga wa sura hapa. Ili uingie Benjamin Mkapa, kama wewe unataka tiketi ya bosi, hakikisha umevaa jezi yako ya Yanga iliyotengenezwa na Ghalib Said Mohamed. Kama huna jezi, wahi sasa hivi pale kanunue jezi ya njano, kijani, nyeusi, vaa, ili mradi imetengenezwa na Ghalib Said Mohamed. Tuna jezi za kimataifa lakini ziko pisi chache na zimeshamalizia kwa 90%. Kwa waliozipata waje nazo. Za ligi vaeni. Hakikisha jezi utakayovaa ina GSM. Bosi aone kuna watu wameniunga mkono. Mageti Benjamin Mkapa siku ya Jumatano yatafunguliwa saa 2 kamili asubuhi. Saa 2 kamili asubuhi. Kwa hiyo kama unaifuata tiketi ya bosi, tena wewe ukitoka nyumbani toka kwa confidence, uko proud na timu yako kwamba anakwenda Benjamin Mkapa leo hii, tayari bilionea Ghalib Said Mohamed amenihakikishia kwenda kuiona mechi ya Champions League. Toka kwa confidence, ukijiamini. Na vikundi vyangu vile vya Young Africans hapa tuelewane, na vikundi vingi vya Yanga viko vingi kweli kweli. Nataka Benjamin Mkapa siku ya Jumatano, vikundi vyote vya Yanga mnavyoniangalia live na mnisikiza sasa, vyote, kila mmoja nataka nione mmekuja na mabango mbalimbali ya kumpa maua yake Ghalib Said Mohamed. Kama wewe ni bingwa wa kujichora, siku hiyo jichore GSM, andika na ujumbe unaotaka kumpatia. Nataka siku ya Jumatano Ghalib Said Mohamed aone namna gani Young Africans sisi kama wanachama na mashabiki tunaheshimu na kuthamini mchango wake. Hiyo kazi imeiacha kwenu vikundi vya Young Africans.
Na najua hamjawahi kuniangusha. Tulichomekea, tulibeba funguo, tulivaa misuli. Muda wa kumheshimisha Ghalib umefika sasa. Kama unajichora jichore. Unaweza kuweka GSM. Nenda hiyo. Kama huwezi kuweka GSM yote, weka hapa GSM. Tumeelewa. Kama una kibango chao kidogo kibebe, njoo nacho. Mechi inapotaka kuanza pale, mechi inapotaka kuanza, kila mwenye ujumbe wake atauonyesha na bosi ataona. Lazima tumuonyeshe tumethamini ulichokifanya. Tiketi 45,000 sio mchezo mtu kununua. Sio mchezo. Mimi ungeniambia hapa tiketi ni 45,000. Yaanza Viswahili vingi. You know hapa nini? Lakini huyu mtu kwa nia njema tu kuhakikisha hii klabu ya Young Africans inakwenda kwenye hatua ya robo finali, amenunua hizo tiketi. Kwa hiyo wana Yanga, Mungu atupe nini tena sisi? Rais mwenye akili tunaye, wachezaji wazuri tunao, bosi anayetujali tunaye. Mungu atupe nini tena sisi? Tuje Benjamin Mkapa tushangilie timu yetu. Hapa naomba niparudie tena. Jamani, hatutaki Yanga wa sura au Yanga wa kujitambulisha. Tunataka Yanga anayekuja Benjamin Mkapa awe ametinga jezi ya Yanga, lakini imetengenezwa na GSM. Ndio ulinzi tutakaoweka pale nje. Yaani ukiona umevaa jezi tofauti na Yanga usisogee Benjamin Mkapa. Hatukutaki. Shughuli sio ya kwako. Hiyo shughuli ni ya kwetu wananchi, tunakuja kwa ajili ya timu yetu na boss ameshahakikisha tunaingia uwanjani. Kwa hiyo niwaombe siku ya Jumatano kuanzia saa 2 kamili asubuhi tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa, na wale wenzangu ambao hawatapenda kupata hiyo msongamano wa kuingia pale asubuhi, tiketi za VIPA zipo na zimeshaanza kununuliwa. VIPB zipo kwa shilingi 20,000 zimeshaanza kununuliwa. VIPC zipo kwa 10,000. Na hizi tiketi ni chache jamani. Nyinyi wote mnakuja Benjamin Mkapa. VIPA ni chache, VIPB ni chache, VIPC ni chache. Kwa hiyo hapo unaponisikia, nunua tiketi yako mapema. Wanangu wa mzunguko saizi wao wanaandaa mtoko tu. Wanaandaa mabango, wanaandaa sherehe za GSM pale Benjamin Mkapa. Wewe ambaye unakaa VIPA, wahi tiketi mapema, zitaisha sababu ziko chache, ndio kweli. Wahi tiketi mapema, Jumatano uje Benjamin Mkapa. Mechi ni saa 10 kamili jioni. Hii mechi mwanzo nimewadokeza kwamba ni mechi muhimu kwetu Young Africans kwenda hatua ya robo finali. Medeama sio kwamba tunawabeza. Mmeona performance yao walivyokuwa nyumbani kwao. Ila na uhakika wa 100%, na nalisema hili sauti yangu ikiwa juu, tukiweza kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa wana Yanga wote, na tukaja Benjamin Mkapa kama hatuendi kutazama movie Mlimani City, tukaja na vibe la kushangilia, Medeama hachomoki Benjamin Mkapa. Hili nina uhakika nalo 100%. Ile timu haijawahi kucheza mechi mashabiki hata 10,000 tu wakawepo uwanjani. Tukiweza kupeleka watu 60,000 pale wenye nguvu ya kushangilia, wana Yanga kweli, Medeama hawezi kuchomoka. Na tutaufunga huu mwaka inshallah tukiwa na pointi 5 kwenye kundi letu. Na pointi 5 maana yake tayari tumeshachokoza ugomvi na watu wale wengine wawili pale. Tunaitaka hiyo nafasi ya robo finali. Na sisi tuna deserve kwenda quarter final. Nyie wote mnajua ukweli. Yanga tuna deserve kwenda quarter final. Na niliweke sawa hili. Wakati tunaanza mashindano haya msimu huu, sisi Yanga, nilikuja mbele yenu ndugu zangu waandishi wa habari, nikazungumza na wanachama nikawaambia lengo letu Young Africans msimu huu kwenye CAF Champions League, lengo letu namba 1 ni kucheza hatua ya makundi. Eh bwana, baada ya pale wote mkatubeza. Hey, hii club kubwa inaweka malengo madogo. Hii klabu vipi? Lakini sisi tunajua nini tunataka tuachieve kwenye mashindano haya. Tumekaa nje miaka 25, Tumerudi, hatuwezi kuanza kudanganya wanachama wetu Yanga inakwenda nusu finali, Yanga inakwenda finali. Huo ni uongo. Tumerudi, mnaanza kuset malengo yenye uhalisia, na hiyo ndio tofauti ya Yanga na timu nyingine. Tuna set target zenye uhalisia. Target yetu namba 1, tunataka tucheze hatua ya makundi. Alhamdulillah, hatua ile tumeitimiza, Yanga imeingia kwenye hatua ya makundi. Tumefika hatua ya makundi sasa. Tumefanya tathmini ya kundi letu. Tumeangalia quality ya timu yetu. Tumeona iko possibility ya Yanga kwenda robo finali. Tumeona iko possibility ya Yanga kwenda robo finali. Sasa hiyo ni bonus ambayo club inataka ipate. Target namba 1 tumeshamaliza, tuko hatua makundi, lakini kuna bonus hapo ya kwenda robo finali. Tumefanya tathmini ya timu yetu, tuna deserve kwenda. Na ndio maana tupo kwenye haya mapambano ya kutaka kwenda kwenye hatua ya robo finali. Hivi kwa timu kama hii ya Yanga ya sasa hivi, na nimeona ndugu zangu wachambuzi mpo kimya, wallahi sijawazoea hivi kuhusu Azizi, yani pako kimya. Kama Azizi hafanyi vitu hivi. Top scorer wa ligi huyo, goli 9 mechi 10. Na mkumbuke top scorer last season alikuwa na goli 17. Azizi mechi 10 goli 9, bado mechi 20 mbele. Mpo kimya. Yaani kama hamuoni. Mnabadilisha tu mada. Azizi akifunga mnaenda kwenye rotation. Azizi akifunga mnatafuta mtu mwingine wa kuongea. Hamumzungumzi. Na sisi tunataka ukimya huo muendelee. Atawanyoosha mpaka basi. Top scorer sasa hivi na kelele mnaendelea kupiga, Yanga haina mshambuliaji. Top scorer ipo Yanga. Yaani Yanga haina mshambuliaji na mfungaji bora wa ligi mpaka sasa hivi yuko Yanga. Tukileta mshambuliaji sasa, hii niliwaambia jana, narudia kuwaambia, timu tunayoikuja kuiongezea nguvu dirisha dogo, huenda kipindi cha kwanza mtu akawa anachukua 5, kipindi cha pili mtu akawa anachukua 5. Jumla tunafunga hesabu na goli 10 kwenye mechi. Kwa sababu kama mnapiga kelele hatuna mshambuliaji, na mkienda kwenye msimamo na roho mbaya hizo hizo, mkitazama msimamo wa wafungaji bora anayeongoza wa Yanga goli 9. Sasa tunataka tulete mshambuliaji, takuja kufa. Sasa hii timu hii tumeitazama kwa za wachezaji hawa, kina Pacome hao, kina Max hao, kina Aucho hao, kina Jobu, kina Mwamnyeto, kina Baka, hawa watu hao. Hawa watu wanashindwaje kwenda robo finali? Na players tumewambia, you guys you have a lot of experience kwenu hapo. Mmecheza mashindano makubwa, mmecheza mechi kubwa. Yes, kama club target yetu ni kucheza hatua ya makundi, mmeshatufikisha. Lakini nyie mkijitazama nyie kwa quality yenu, nyie hamuoni mcheza robo finali? Hamuoni nyie kina yao mnafika robo finali? Haya. Tumefanya rotation, kaingia jana Babu Kaji. Kafundisha njia za mpira na mpira unapotakiwa upite. Quality hiyo inashindwa vipi kwenda robo finali? Mpaka waomba Mungu wengine tena nao wanaamini unakwenda. Quality hiyo nilikutajia Young Africans hiyo inashindwaje kwenda robo finali? Kwa wachezaji wanajua licha ya club kuset malengo yake, lakini we have quality ambayo tuta deserve kwenda robo finali. Na tunastahili kwenda robo finali. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, Jumatano lazima tukatume ujumbe barani Afrika. Clear message kwamba wachezaji wetu wana deserve kwenda kwenye quarter final. Tumecheza mechi 3 so far, sare 2, tumepoteza mchezo mmoja. Hii inabidi ifike mwisho. Lazima sasa twende kwenye W win, big W win, twende nayo. Big W win lazima ingie kwenye Champions League. Na inshallah Jumatano ndiyo maazimio tunakwenda kuyapeleka Benjamin Mkapa. Tunakwenda kutafuta W win. Draw tayari na L tayari. Lazima tupate W yetu. Yaani hakuna option, Jumatano hatuna option zaidi ya kuitafuta W kwa Medeama. Na nimewahakikishia wana Yanga, tukisupport alichokifanya bosi wetu Ghalib Said Mohamed, tutaiheshimisha GSM Day. Na siku hii itaingia kwenye historia ya klabu yetu.
Young Africans tulipata ushindi wa kwanza kwenye hatua makundi, ushindi ambao ulitupeleka kwenye robo finali baadaye. Tutahesabu hizi pointi kwa umuhimu wake. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba na kuwakaribisha mashabiki wa Young Africans Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Mechi itakuwa saa 10 kamili jioni, lakini mageti yafungua saa 2 kamili asubuhi. Watu wengine nimeomba wanaombaomba iwe nusu siku kwenye siku zao. Mimi niwaambie wana Yanga, wewe zungumza vizuri tu na bosi wako. Jumatano wewe asubuhi tunabenjo Benjamin Mkapa. Kama bosi haelewi, wewe ni DM, tazungumza naye mimi. Mwambie bosi, Jumatano Yanga imeniita. Bosi akikubishia, namba yangu unayo, kama una namba njoo DM. Sisi tutaongea na bosi wako, bosi tutakuombea ruksa. Haiwezekani katika siku kubwa kama hii mwana Yanga akawa nje ya Benjamin Mkapa. Na wana Yanga ambao mnatoka mikoani, waini Jumatano tukafunge uwanja mapema, tufunge mageti, kazi ibaki sisi na Medeama ndani. Cha mwisho cha kuwasisitiza, ukija Benjamin Mkapa hakikisha umevaa jezi yako ya Yanga. Kama huna jezi ya Yanga, 100% na kuhakikishia hutadumbukia Benjamin Mkapa kwa kupitia tiketi za bosi. Labda ukate huko VIPA. Lakini bosi kashanunua tena tunazi control wenyewe, hutadumbukia ndani. Hilo 100% na kuhakikishia. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tafuta jezi yako. Iwe ni ya kimataifa, iwe ni ya ligi, ivae jezi yako ya rangi yoyote. Jumatano njoo Benjamin Mkapa, na huu utakuwa ndio mtoko wetu. Lakini nimeviomba vikundi vyetu vya Young Africans kuhakikisha tunakuwa na ujumbe wa kumpelekea bosi wetu mechi itakapokuwa inakaribia kuanza. Kama kuna maswali ndugu zangu waandishi wa habari, nayapokea matatu, tufunge hili jambo tukaendelee na ratiba nyingine. Hatutagawa tiketi. Yaani tiketi zilizonunuliwa hatutazibeba 45,000 tuende nazo tukazigawe. Saa 2 kamili asubuhi mageti yatafunguliwa. Ulinzi umeimarishwa kwa 100%. Wanaokuja kunufaika na tiketi za bosi GSM kwenye GSM Day, ukiwa umevaa jezi yako ya Yanga ndani, ukiwa umevaa jezi yako ya Yanga ndani, uwanja utakapojaa na watu wa usalama wakatuambia tayari tiketi za mzunguko, kwa maana ya eneo la mzunguko kumejaa, tutafunga yale mageti. Tutarudi kwenye utaratibu wa tiketi, wanaopanchi wanaingia ndani, wale wa VIP A, B na C. Kwa hiyo utaratibu wa watu wanaoingia mzunguko ni tofauti na watu wakaingia na tiketi za VIP A, B na C. Wale wenye tiketi za VIP A na C wao wanapunch getini pale, wanafunguliwa ndani. Ila ambao sisi tunakuja kwa ajili ya bosi wetu, tiketi yako namba 1 ni jezi. Ukifika pale, hiyo ndio tuna compensate kwamba hiyo ndio tiketi yako, unakuja ndani saa 2 kamili asubuhi. Kwa hiyo ili sasa tupunguze msongamano, namba 1 ni kuwahi. Namba 1 ni nini? Kuwahi. Utakapowahi maana yake unawahi nafasi yako ndani, unatulia. Unaweza ukadhani nikija asubuhi mpaka saa 10 nafanya nini? Yanga mnatujua. Yanga mnatujua kwa burudani. Tumefundisha watu hapa namna ya kutengeneza mechi kuwa mtoko. Wana danki danki tu kama kitenesi. Hapa hapa hapa, lakini ndo mule mule. Ndo mule mule. Kwa sisi tunajua namna gani ya kumburudisha mwanachama wetu anayekuja Benjamin Mkapa. Tunajua ni jinsi gani wewe ukiwahi utapata burudani. Halijawahi kuwa mashaka hilo kwa mashabiki wetu. Kila anayekuja Benjamin Mkapa anajua mechi za Yanga inapata burudani. Kwa ndugu yangu, utaratibu wa kwanza, hakikisha unapoamka asubuhi umevaa jezi yako ya Yanga, lakini sio jezi ya Yanga ya mwaka 93. Ni jezi ya Yanga yenye nembo ya GSM pembeni. Kwa hiyo jezi hiyo ukiivaa tayari unakuja na wewe unaonyesha kwa wakati fulani, aidha ni msimu huu au msimu uliopita au msimu uliopita, uliwahi kumsupport Ghalib Said Mohamed kwa kununua jezi ya Yanga. Sio, umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo ukifika pale Utakuta ulinzi ambao umeimarishwa vizuri. Ukiwa umevaa jezi yako ya Yanga hutaulizwa na mtu yoyote ndani. Sasa wewe ukija umevaa nguo yako ukataka uingie, tutakuzuia. Shughuli ni ya kwetu. Wewe unaifuata ya nini? Shughuli ya kwetu unaifuata ya nini? Hii sio mechi ya ligi kuu ya NBC, hii ni mechi ya Yanga na Medeama. Na Yanga tunatosha kujaza wenyewe pale. Si ndio bwana? Kwa hiyo mwana Yanga wewe ukiamka asubuhi, tinga jezi yako, ukija Benjamin Mkapa hutaguswa na mtu yoyote. Utaelekezwa geti lilipo, utakwenda ndani. Wenzetu wa usalama watakaokuwa ndani watakuwa wanaangalia hali ya uwanja. Wakishaona kumejaa mzunguko, wanatuambia jamani, sasa kumejaa, fungeni hayo mageti tuje ndani. Kwa hiyo wewe ukichelewa, maana yake ukija pale sio saa 8, saa 9, waandamizi watakuwa wameshawahi, wameshajaa uwanjani, tutafunga mageti na wewe utashindwa kuangalia huo mchezo. Kwa wale ambao wanakata ticket sasa hivi, VIP A, B na C, wewe ujue njia yako iko smooth. Yaani ukifika na tiketi yako una punch, unakaa kwenye eneo lako. Lakini wa mzunguko hakikisha umewahi. Hakutakuwa na purukushani yoyote wala kuwepo na msururu mrefu kama nyoka, hakuna. Tuhakikisha mageti ambayo tumeyachagua yanakuwa wazi, watu wanadumbukia ndani. Najibu vizuri eh? Wasiwe waje wavunje viti. Awe mchome, awe mchopa, si mnani, kama hutavaa jezi ya Yanga hutaingia. Hatuna ujamaa kwenye hili jambo. Kama hutavaa jezi ya Yanga hutadumbukia ndani. End of the story. Wewe nani nani hatukujui. Ndio kama papa pita kule. Yaani ndio hivyo. Ukija si mchome mnani nani kule, Yanga ndani. Wewe kama wewe kweli unataka burudani ya Yanga, tafuta jezi. Kama kweli wewe uko upande mwingine ila unapendaga burudani ya Yanga, Jumatano hatuna msalie. Tafuta jezi ya Yanga njoo ndani. Na kama wewe shida yako ni roho mbaya, roho mbaya yako kwanza tuitibu, vaa jezi ya Yanga. Afu njoo uumie ndani. Yaani wewe tutawanyosha. Yaani wewe uipendi Yanga lakini kwanza ushavaa jezi yetu. Afu unakaa unawashwa tu. Yaani kio wewe nakuma afu kule Max atandika tu. Ukitoka pale tayari Loganzila, tafuta operation kama ni ya kichwa au ya tumbo. Kwa hiyo ndugu zangu wengine wote ambao nyie mnajifanyaga mnapenda mpira mzuri wa Yanga, niwaambie Jumatano utaratibu ni mmoja tu, kama utaratibu wa gereza kaka. Kulala ni saa 10 ni saa 10. Hakunaga mazungumzo, nitalala saa 11. Utavaa jezi ya Yanga utadumbukia ndani. Hii shughuli ni ya wanayanga wenyewe na wanayanga wenyewe tutakwenda kuiamua. Swali la pili kama lipo. Namba moja ameuliza kuhusu burudani. Tukimaliza mkutano na waandishi wa habari hapa sasa hivi, kuanzia leo mpaka kufika siku ya Jumatano, tutakuwa tunawapa orodha ya burudani ambayo zitakuwa mle ndani Benjamin Mkapa. Na nimwambie hili jambo, wana Yanga hawajawahi kuwa na mashaka na sisi. Ni sehemu nyingine tu ndio kama nyota ya jaa. Ikikurupuka tena basi. Lakini kwetu wana Yanga hawajawahi kuwa na mashaka na burudani. Sisi tumeshakuwa na ma DJ bora nchi hii. Ma DJ bora. Unapozungumza DJ Ali B, 100% unamzungumza international DJ. DJ ambaye anaweza akapiga mziki wowote kwa wakati wowote katika mazingira yoyote. Sio mtimu wa vumbi. Mazingira yoyote wakati wowote na watu wakaenjoy. Kwa hiyo unapozungumza burudani ya ma DJ Young Africans, tunaye DJ Ali B. Unapozungumza wasanii, tunayo orodha ndefu ya wasanii bora wa Young Africans. Ni sisi kiasi cha kuchagua tu. Ta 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 ta, njooni hapa wanangu mkawapa watu burudani. Na wallahi wa billahi, katika msanii ambaye nitapambana aperform siku ya Jumatano ni Chidi Benz. Dar es Salaam lazima stand up. Lazima Jumatano Dar es Salaam isimame. Kwa hiyo tutafanya mazungumzo, tukifikia pazuri na tukakubaliana, Chidi Benz atakuwa pale Benjamin Mkapa kutugia burudani.
Tukubaliane naye tunafunga deal. Lakini tunao wasanii wengi. Tunao kina Chobis Queens, Twins, tunaye Sajay, na Sajay siku hizi yupo karibu sana na Chino. Zimekuwa nyingi hizi. Sajay, mmemchunguza eh? Kasahau kutuimbia Yanga Sajay. Nimeshindwa kuvumilia nikufikishie tu ujumbe. Hatujakuzoea hivyo. Inaenda mwezi wa 6 toka umetoa nyimbo ya nyimbo gani alitoa? Ya mwisho inaitwaje Alwatan? Mtego. Hatujakuzoea hivyo Sajay. Sasa hivi uko hivi tu. Kila ukitoa nyimbo ni hivi tu. Vipi kaka, tupe burudani wana Yanga. Tunaye Dulla Makabila. Tunao wasanii wengi kweli kweli. Kwa hiyo mwana Yanga, kuhusu burudani toa mashaka, ukija Benjamin Mkapa utapata burudani yako. Kuanzia kwa DJ mpaka wasanii. Lakini pia tunataka, unajua sisi ndio tunafundisha watu ubunifu wa kufanya mechi kuwa mtoko. Kwa hiyo mengine nataka tufanye kama surprise, nyie mnakuja mnaona. Alafu wengine wanachukua peni na karatasi, kesho yake wanakwenda. Hivi unajua mtu aliyefeli mtihani wa masahisho? Yaani ulifanyika mtihani akakosa, mwalimu akaingia akafanya masahisho, alafu mwalimu akafuta ubao akamwambia fanyeni tena, mtu kafeli tena. Mtaona hilo kesho kutwa. Watu haraka. Siku hizi wiki hii kuna watu watafeli mtihani wa masahisho. Walikuja sisi tuna key day, wakazunguka zunguka wakaibuka na mtu wao tano. Kimya, wakafeli pale. Kimya. Sasa wamezunguka zunguka waibukia sehemu nyingine. Watafeli watu mtihani wa masahihisho. Mtakuja kuniambia. Kwa hiyo burudani hiyo lipigie tiki bwana Jadu. La pili umeuliza kuhusu jezi. Jezi nimesema rangi yoyote na jezi ya msimu wowote. Lakini hiyo jezi hiyo imetengenezwa, yani wewe rudi nyuma, kama unao jezi ile ya GSM ya kwanza hivi, una jezi sijui alamani ile kipindi hapa ile, una jezi ya watu wanakimbia kimbia wa Yanga, una jezi ya majengo yetu na nini. Jezi yoyote ya Yanga ambayo ni ya GSM wewe vaa. Hilo pia ukilishindwa wewe sio Yanga. Yaani wewe tena siku hiyo ukija hata jezi ya watu huna. Basi ramani kwa hapa huna. Mstari unapita hapa GSM huna. Ndugu yangu, tatusubiri mechi zinazokuja. Ila hii tunataka Yanga wenye jezi ambao walishawahi kumsupport Ghalib Said Mohamed. Kwa jezi yao kimataifa ulionunua msimu huu ivae, na kama unazo nyingi nyumbani, na huu ndo wananchi sasa. Kama unagundua una jezi nyingi nyumbani, hii tulifanye kiujamaa. Chukua mzigo zako zote ndio unazo Benjamin Mkapa. Mtu ana mpe. Au kesho wagee majirani zako, bwana nataka twende uwanjani, jezi huna shika hiyo. Tuje wote. Kwa jezi ni kipaumbele, jezi sio option. Lazima jezi zivaliwe. Swala la tatu lilikuwa nini? Kauli mbiu. Kauli mbiu rahisi sana. GSM Day, bosi akafurahi. GSM Day, bosi akafurahi. Basi. Mtu hawezi kutoa hela zote hizi akanuna. Kwa hiyo hii tutaimba sisi viongozi na wachezaji, nitaenda mimi Aviki leo kuwaimbisha mmoja mmoja. GSM Day, bosi atafurahi. GSM Day, bosi atafurahi. Basi. Lazima kila mtu, washabiki, wachezaji, viongozi na watu wote wa Yanga tukubaliane. GSM Day Jumatano bosi atafurahi. Basi. Mediama amekuja wakati mbaya sana, na mimi. Wakati mbaya sana. Yaani kama huko shule pakatokea tatizo, mkuu wa shule akaliingilia tatizo hilo kubwa. Sio kama mnanielewa vizuri. Yaani mnaweza mkawa mnafanya mambo yenu, kaja mwalimu wa nidhamu na fimbo zake mbili tatu pale. Kaja si mwalimu, lakini pakatokea shida, alafu mkuu wa shule akasimama, hiyo shida kubwa. Kasimama mwanaume huyo. Mediama mkuja wakati mbaya sana. Eh bwana, mtu wa mwisho maswali kama yapo tumalize. Mtu wa mwisho hakuna. Nashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Na nyie nilikuwa nafikiria kuhusu utaratibu wa kuja na nguo. Hatujawaambia mvae jezi, lakini nyinyi mtajiongeza. Yaani msiwe kama msafara nini mkajitofautisha. Unajua tabia ya kenge, mambo mengi afu na vaa tu nguo yako tu, hata kama uwe kama hiyo tu, yani ina unjano njano kidogo, ina kijani kijani kidogo, hata kama nyeusi, usivae nguo nyingine hizo.
Maana tutakuwa tuko wote pale kijani, njano, nyeusi, Yanga tumetulia. Alafu na peke yako tunakutazama. Wewe nani? Kishamba Media. Vipi? Vipi? Na nyinyi tunaomba ndugu zangu, sio lazima ndugu zangu waandishi wa habari. Na hatujawaambia mvae jezi za Yanga, ila hata kikoti kama hiko shekhe, tinga. Akina nembo, kitinge tutakuelewa. Si ndio bwana? Hiyo kule hiyo nani? Hiyo bana hiyo. Hiyo rangi hiyo. Najua haionekani live lakini hiyo nyewe tumeelewana. Hiyo bana hiyo kidogo. Hiyo ifue hiyo. Jumatano hiyo ifue. Vaa ile nyingine ile. Una sasa hata wewe vaa hata nyeusi kidogo. Kanjano njano vaa. Sio tena anakuja pacha anakuambia tabia za kenge hizo. Kutaka kuonyesha kwamba nimo basi bap bap pap. Vaa mtungi wako wa Oryx pale. Pap.